Linakuja ni la kwako kabisa, lakini hata hujui kama limekuja kwa ajili yako. Lakini siku zinakuja, asema Mwokozi, kuna siku zinakuja ambazo mtatamani sana kuyasikia maneno mnayosikia leo na kuyaona yale mnayoyaona leo, kamwe hamtayaona. Kuna siku zinakuja ambazo mtatamani akina Mwasenga na watumishi wengine wasimame wahubiri habari ya wokovu hata kwa dakika moja, ili upate kumpokea Yesu, lakini hautaiona. Utakimbia huku na huku, ukienda makanisani hautakuta mtu, utakuta wachungaji na watumishi wachache wameshaondoka. Wale watoto wazuri uliokuwa unawapenda, mke mzuri, mume mzuri uliokuwa unamtegemea, hautajua kwa wakati huo wako wapi. Aliyekuwa yuko darini hatapata muda wa kushuka kwamba nichukue vyombo vyangu vilivyopo chini, na aliyekuwa yuko shambani hatapata muda wa kurudi nyumbani. Aliyekuwa yuko sokoni hatapata muda wa kusema nirudi nyumbani. Wakati huo hautakuwa wakati tena wa kuomba magari, hautakuwa wakati wa kuomba nyumba nzuri, hautakuwa wa kuomba watoto waliobarikiwa, hautakuwa wa kuomba fedha, bali kila mtu maombi yake kwa Mungu yatakuwa ni kuomba nguvu za kustahimili adhabu na maumivu yanayotoka kwa shetani. Yatakuwa ni maombi ya kuomba uvumilivu wa kuvumilia jua litakalokuwa limeshuka chini likiwaka kama vile moto. Huo wakati utakuwa ni wakati wa kuomba kwamba Mungu, naomba hata maji kidogo nipoze koo yangu, kwa sababu nimeenda kule baharini, maji yote yamekauka, yamekuwa mekundu kama damu, visima na mito yote imekauka, na jua lako na anga lako linawaka kama nini. Mungu, naomba unirehemu. Lakini wakati huo hautakuwa wakati wa kuomba msamaha, na hutaweza kuyavumilia yale mateso ya shetani. Ikiwa ulishindwa kuvumilia njaa kidogo ukaanguka kwenye uzinzi kipindi cha neema, kama ulishindwa kuvumilia masimango kidogo kipindi cha neema, hautaweza kuvumilia yale maumivu yanayotoka kwa shetani na kwa malaika zake. Mchana wa leo na kualika, na huu ni mwaliko ulio wazi